Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima, karibu sana kwenye chaneli yangu ya YouTube. Na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na mafundisho haya pindi napo yaweka hapa. Nikupe hongera zako wewe ambaye unaendelea kufunga, na leo ikiwa ni siku ya pili. Kufunga na kuomba ni uamuzi bora ambao kila mwamini anapaswa kuuchukua na kuutekeleza. Unapofunga na kuomba, unaruhusu nguvu za Mungu kuingia ndani yako. Unapofunga na kuomba, manake mwili wako unakuwa ni dhaifu, lakini roho yako inakuwa na nguvu. Na roho yako inapokuwa na nguvu, unaweza kutenda kazi kubwa za kimungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni lazima kwa mwamini yoyote ambaye anataka kuona matokeo chanya kwenye maisha yake. Ukisoma Mathayo 17:21, Biblia inasema lakini haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Maana hiyo ni kwamba kuna mambo ambayo hautaweza kuyapokea, kuna level ambazo hautaweza kufika kama hautoamua kufunga na kuomba. Kwa hiyo ni lazima uamue kufunga na kuomba ili uweze kuona matokeo tofauti, ili uweze kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yako. Kufunga na kuomba kuna kutayarisha na mambo makubwa mbele yako. Tunamuona Yesu kabla hajaanza kueneza Injili, alianza kwa kufunga na kuomba. Baada ya siku 40 tunamuona anarudi akiwa amejaa Roho wa Mungu ndani yake, na anakutana na shetani, anamjaribu pale jangwani, lakini Yesu anamshinda kwa neno, kwa sababu tu alikuwa amejaa nguvu za rohoni. Anaambiwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Manake tayari mwilini alikuwa na njaa, lakini kwa sababu rohoni alikuwa na nguvu, aliweza kushinda. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni lazima kwako wewe mwamini. Usiache kufunga, usiache kuomba. Kwa hiyo tunaombea mipango yetu ya mwaka 2025. Mipango yako yote ambayo umeipanga kwa mwaka 2025 iweke mikononi mwa Mungu. Ombea mpango mmoja mmoja baada ya mwingine. Iombee kwa imani na amini kwamba hayo yote yanakwenda kutokea kwako. Kama hujaandika mipango yako bado, basi unaweza kufanya hivyo kwenye kila eneo. Haijalishi umeandika kitu gani, wewe mpango wako, haijalishi unataka ufanye kitu gani mwaka huu, wewe andika, wewe andika. Mungu yeye atafanya. Usimpangie kitu cha kufanya, usimpangie atafanyaje, wewe andika. Ukisoma Mithali 16 mstari wa 3 nasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatakuwa ya kweli. Ukisoma kwenye tafsiri zingine zinasema mkabidhi Bwana mipango yako. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Mungu kumkabidhi Mungu. Unamkabidhi Mungu mipango yako yote. Unamwambia Mungu, tazama hiki, tazama hili. Unaona? Luka 14:28 anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia? Hapa inaonyesha tu umuhimu wa kuwa na mipango, kwamba kwa chochote kile ambacho unataka kuona matokeo lazima ukipange kwanza, ili unapoanza, ili ujue utatekeleza vipi. Ni lazima uwe na mipango ili usifanye kitu nje na mpango wako wa mwaka 2025. Mipango itakusaidia uweze kufocus na mwaka 2025, ufanye kitu gani na usifanye kitu gani. Usipokuwa mtu wa mipango, utajikuta unaanzisha vitu na havimaliziki kwa sababu ulifanya bila kupiga hesabu namna gani ya kuanza na kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaombea mipango yako yote kwa kutumia mwongozo huu. Jambo la kwanza, mapenzi yake Mungu yatimie kwenye mipango yako. Muda mwingine unaweka mipango, kumbe sio mapenzi ya Mungu kwako. Kwenye huo muda. Unaona?
Hivyo mwambie Mungu katika mipango yako uliyoipanga, mapenzi yake yakatimie. Kama upo mpango ambao sio mapenzi yako, basi usitimie kwako. Ukisoma Mathayo 26:39, naona hapo Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba kila jambo ambalo unataka kulifanya lazima liwe ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako Baba, jambo hili likatimie. Naomba nikuombee. Mungu, asante kwa saa njema na muda mzuri. Asante kwa ndugu huyu ambaye ananisikiliza, Mungu wa mbinguni, kwa habari ya mipango yake. Mungu, namuombea umwezeshe na umtangulie na umpiganie katika yote. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie kwa habari ya mipango yake ya mwaka 2025. Mungu, najua amepanga mipango mingi, lakini Mungu, ile ambayo umeikusudia ndiyo ikatimie, ile ambayo ni mapenzi yako Mungu ikatimie. Muwezeshe Mungu wa mbinguni, asitumie tu akili zake, asikwende kinyume na mapenzi yako. Mungu msaidie aweze kudumu katika mapenzi yako. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie kwenye kila mipango yake. Mungu wa mbinguni, ile ambaye umeikusudia, ile ambayo ni mapenzi yako Mungu umekusudia kwake, basi ikawe katika jina la Yesu. Hakuna uharibifu utakaotokea. Mungu utamtangulia, Mungu utamwezesha ile ambayo Mungu umeikusudia hata yeye pia aweze kuitimiliza katika jina la Yesu. Inaomba na kushukuru Mungu wa mbinguni, amen. Na jambo la pili, Mungu akupe bidii ya kufanya kwa mwendelezo bila kuchoka, uweze kuitimiza. Ukisoma Mithali 10:4 nasema, atendayo mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii hutajirisha. Mungu akupe nguvu ya kufanya bila kuchoka na uweze kusimamia mipango yako yote. Bidii ya kufanya kwa mwendelezo ikawe kubwa kwako. Kumbuka, jambo lolote lile unaliona kwenye dunia hii likifanikiwa, lazima liwe limefanywa kwa mwendelezo kutokea siku ya kwanza. Hivyo ukitaka mipango yako ifanikiwe, usichoke kuingiza kwenye matendo kidogo kidogo mpaka mwaka unaisha, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hakikisha mipango yako yani kwenye lile jambo ambalo unataka kulifanya. Mimi wanasema kwamba consistency and commitment. Mipango yako yote hakikisha unakuwa ni mtu wa kufanya. Umekusudia kufanya jambo fulani, umekusudia mwaka huu uweke akiba, basi hakikisha unaweka kidogo kidogo hivyo hivyo. Usifikiri labda utasubiri uweke akiba kubwa. Jambo lolote lile kubwa linaundwa kwa kufanya kidogo kidogo. Tabia yoyote kubwa inatengenezwa kwa kufanya kwa mwendelezo kidogo kidogo. Kwa hiyo usisubiri labda uanze kwa ukubwa. Mipango yako uliyoipanga, yale mambo ambayo umekusudia kuyafanya mwaka huu, basi yafanye kidogo kidogo, yafanye kwa kidogo kidogo, na mwisho wa siku utashangaa Disemba inafika, umeshamaliza, umeshatimiza kila kitu. Kwa hiyo usidharau nguvu ya udogo, hakikisha unakuwa na bidii, usichoke. Naomba nikuombee. Mungu, asante kwa saa njema na muda mzuri. Namwombea ndugu huyu ambaye ananisikiliza. Mungu mtangulie na umpiganie kwenye mipango yake ya mwaka 2025. Mpe nguvu ya kufanya kwa bidii. Mungu mpe bidii, Mungu mpe bidii, Mungu mpe bidii, Mungu mpe bidii, asichoke wala kuzimia katika jina la Yesu. Inamtamkia bidii, bidii yako Mungu iweze kutembea naye, bidii yako Mungu iweze kutembea naye katika jina la Yesu. Mpe bidii, Mpe bidii kwenye kutenda hiyo mipango, mpe bidii kwenye kutenda hiyo mipango katika jina la Yesu. Nakemea kila hila za shetani, nakemea kila uharibifu kwa jina la Yesu. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, mpe kutenda kwa bidii, mpe kutenda kwa bidii kwenye kila mpango wake aliyouandika, mpe kutenda kwa bidii, mikono yake isilegee, imarishe, ipe nguvu kwenye kazi zake, mipango yake yote. Mungu muwezeshe, mpe bidii, mpe bidii, mpe bidii, mpe bidii katika jina la Yesu. Inamuombea Mungu umtangulie, umpiganie, umwezeshe, bidii iweze kuwa kwake, bidii iweze kuwa kwake. Nakataa kila uharibifu, nakataa kila hila za shetani katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, kwenye kila mpango, bidii na nguvu ya kuendelea, consistency and commitment, asiache, aendelee, asonge mbele katika jina la Yesu. Inaomba na kushukuru, amen. Ombea mipango yako yote, bidii iwepo. Iombee, ombea mambo yako yote, yaombee, yaombee. Mimi nakupa tu mwongozo, maanake ukiingia kwenye chumba cha maombi unajifungia, unaombea, unaanza mmoja baada ya mwingine. Kama ipo 10 unachana, unagusa, unaombea, unaomba bidii, unaomba mapenzi ya Mungu, unaomba kila eneo katika jina la Yesu. Kumbuka yote tunaomba kwa jina la Yesu. Na jambo lingine, Mungu akupe kibali, hekima na akili ya kufanya maamuzi kwenye mipango yako yote ili uweze kufanikiwa. Ni lazima uwe na kwanza upate kibali kwenye hiyo mipango, hekima, akili ya kufanya maamuzi. Mungu akusaidie. Muda mwingine umeamua kufanya kitu fulani, lakini hilo jambo linahitaji kibali sehemu fulani. Mungu akupe kibali. Kama tulivyosoma kwa habari ya Esther. Esther alipata kibali machoni kwa mfalme. Yusufu alipata kibali. Mungu akupe kibali na kustawi kila eneo utakaloingia, ukapate kibali. Tunakataa uharibifu kwa jina la Yesu. Tunakataa hali ya kukosa kibali kwa jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu, unapoingia eneo fulani, Mungu akupe kibali, Mungu akupe hekima katika mipango yako yote katika jina la Yesu. Ninakuombea sasa, Mungu mtazame huyu ndugu anayenisikiliza kwa habari ya mipango yake. Mungu mpe kibali mbele ya watu wote ambao anapaswa kukutana nao ili aweze kutimiza mipango yake. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, Mungu mtangulie, mpiganie na umwezeshe, umpe kibali kwa habari ya mipango yake yote, umpe kibali kwa habari ya mipango yake yote katika jina la Yesu. Mungu tamsaidia hata ile ambayo anahitaji kufika maeneo ya wakuu ili aweze kukubaliwa. Mungu tamwezesha kama ulivyomwezesha Esther, hata kibali, hata kinyume na utaratibu ukamwezesha akaweza kuingia kwa mfalme. Na muombea ndugu yangu kibali, Mungu mwezeshe, mpe kupenya, mpe kupita hata pale ambapo ni pagumu. Mungu tamwezesha mwaka 2025 atapita, atapenya, hatazuiliwa, ataeleweka, atakubalika, watampokea kwa mikono yote katika jina la Yesu. Natamka kibali kwake, natamka nguvu ya kufunguliwa. Mungu msaidie, Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe katika jina la Yesu. Muwezeshe na umtie nguvu, kibali kikawe juu yake, kibali kikawe juu yake, hekima ikatawale juu yake katika jina la Yesu. Mungu asante kwa ajili ya ndugu yangu aliyenisikiliza. Muamini Mungu kwamba unakuwa na kibali tofauti. Usiwe mtu ambaye unakuwa na imani ndogo. Muamini Mungu kwamba kibali kitakuwa sehemu yako. Wewe unaye Yesu ndani yako, tayari una kibali cha kimungu ndani yako. Popote unapokanyaga umekwisha kupamiliki. Usiogope na kuwa na wasiwasi. Yeah.
Na jambo la tano na la mwisho, Mungu akuondolee hofu na namna ya kutimiza. Muda mwingine umeandaa mipango yako, unaanza kuona hofu, nitaitimizaje? Mbona sina hela? Mbona sina hiki? Unaanza kuwa na wasiwasi, unaanza kuwa na mashaka, nitaitimizaje? Nitawezaje hili jambo? Hili jambo mbona ni kubwa? Nimeandika ya kwamba mwaka 2025 mpango wangu mimi labda ni kufungua biashara fulani kubwa, lakini unashangaa unapoanza kufanya utafiti unaona ni gharama, unaona ni pesa nyingi zinahitajika. Nikwambie ya kwamba usiwe na hofu, ndani yako wewe ni mkuu, wewe unaye Mungu ndani yako, atakuwezesha, atakupigania, atakushika mkono. Usianze kurudi nyuma na kuogopa na kusema sasa itakuwaje, itawezekanaje hili jambo? Nikwambie ya kwamba linawezekana. Wewe usiwe na hofu, wewe mwachie Mungu. Mungu yeye anajua atatimiza kwa namna gani. Mungu yeye anajua atakuwezesha kwa namna gani. Usianze kuogopa, usianze kurudi nyuma, wewe endelea mbele, usikate tamaa. Hofu inapokuja ni mlango wa adui wa kukufanya wewe usiendelee mbele. Ikatae hofu katika jina la Yesu. Ukisoma Timotheo wa pili 1:7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hatukupewa roho ya uoga, hatukupewa roho ya hofu. Ndani yetu tumependwa kwa pendo lake Kristo, tuna upendo umejaa, hakuna hofu ndani yetu. Kwa hiyo ndani yako mwana wa Mungu umejaa pendo la Kristo, hofu haina nafasi kabisa. Kwa hiyo mwambie Mungu, nitatimiza, haijalishi ni mipango gani, ni mikubwa kiasi gani, lakini utaitimiza. Naomba nikuombee. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, na muombea huyo ndugu ambaye muda mwingine amekuwa na hofu kwa habari ya mipango yake. Amepanga mipango mikubwa na anaanza kuingiwa na hofu, ataitimizaje? Mungu msaidie, Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda. Hiyo hofu ndani yake na iamuru kwa jina la Yesu iondoke na kumwachia sasa kwa jina la Yesu. Hofu ondoka kwa huyu mtu anayenisikiliza. Ewe hofu ondoka kwa huyu mtu anayenisikiliza kwa jina la Yesu. Na kuamuru hofu ondoka na mwachie huyu mtu mara moja katika jina la Yesu. Na amuru nguvu mpya, na amuru nguvu mpya, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu isiyokuwa na hofu katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka nguvu mpya, nakataa roho ya hofu kwa jina la Yesu. Ewe roho ya hofu, na kuamuru mwachie mtu huyu, mwachie ndugu huyu katika jina la Yesu. Mungu asante kwa fadhili zako, Mungu asante kwa nguvu zako, Mungu asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ndugu huyu kwa habari ya mipango yake. Mungu muwezeshe mambo yake yote ya mwaka 2025, mpe nguvu ya kutimiza, mpe nguvu ya kutimiza, mpe nguvu ya kutimiza katika jina la Yesu. Mpe nguvu ya kutimiza, mpe nguvu ya kutimiza. Na kataa uharibifu, na kataa ila za shetani kwa jina la Yesu. Roho ya hofu na ikemea na iamuru iondoke na kumwachia kwa jina la Yesu. Yeyote aliyepo kwenye grupu la kufunga na kuomba, aliyekusudia kufunga na kuomba, na muombea nguvu na nguvu mpya ya kukamilisha mipango yake. Yeyote aliyepo kwenye grupu aliyekusudia kufunga na kuomba, na muombea nguvu ya spidi ya kuendelea kufanya bila kuchoka, na muombea nguvu ya kufanya na kutimiza mipango yake yote katika jina la Yesu. Adui hatamuweza, adui hatamuweza, yeye ni mwana wako. Mungu wa mbinguni, inamuombea nguvu mpya, nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Utampigania kila eneo atakaloingia, kila eneo atakalokanyaga, Mungu utampa kumiliki katika jina la Yesu. Kibali kitakuwa juu yake, ataingia hata pale hapo hakujawahi.
Kufika katika jina la Yesu. Mipango yake inakwenda kutimia, haijalishi ni mikubwa kiasi gani. Mungu nakwenda kumtetea, Mungu nakwenda kumpigania, Mungu nakwenda kumwezesha. Hata toka nje ya kusudi lako, hata kwenda kinyume na mapenzi yako, Mungu tamsaidia, Mungu tamtangulia, Mungu tampigania, Mungu tamwezesha. Bidii itakuwa sehemu yake. Mungu tampa bidii isiyokuwa ya kawaida, utampa nguvu ya kufanya kwa mwendelezo bila kuchoka katika jina la Yesu. Inamtamkia bidii ya bila kuchoka kwa jina la Yesu. Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, utamwinulia watu sahihi watakaomshika mkono, watakaomsaidia kwenye kusudi lake. Utamwinulia watu sahihi magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, watu sahihi watatokea kumsaidia popote atakapokwenda. Mungu tamwinulia watu sahihi, Mungu tamsaidia katika jina la Yesu. Mungu nasema ni asante, wewe unastahili sifa, wewe unastahili kushukuriwa. Inasema ni asante kwa habari ya mipango yetu ya mwaka 2025. Mungu nakushukuru kwa fadhili zako na nguvu zako. Kama umenisikiliza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi komenti hapa kwenye YouTube kwamba mipango yangu lazima itimie. Komenti hapa, mipango yangu lazima itimie. Mungu akubariki sana.